Watu wote duniani mnaponifuatilia, niwatakie heri ya sikukuu ya Eid al-Fitri, Eid Mubarak. Russia yasema udhibiti wa mashindano ya uundaji silaha duniani umetoweka. Balozi wa Russia mjini Washington amesema udhibiti wa mashindano ya uundaji silaha duniani umetoweka. Marekani ina historia ndefu ya kukiuka mikataba na makubaliano ya kimataifa, kwa mujibu wa shirika la utangazaji la Jamhuri ya Kiislamu la Iran, IRIB. Anatol Antonov amesema toleo la huko nyuma la mkataba wa START imepitwa na wakati na inapasa kuwepo na umakini wa kufuatilia uwezo wa nchi wanachama wa shirika la kijeshi la NATO kuhusiana na udhibiti wa mashindano ya uundaji silaha. Antonov amesema Marekani na washirika wake wanapigania kuimarisha uwezo wao wa makombora kwa lengo la kuwa na nguvu na sauti ya juu kimataifa dhidi ya Russia na China. Ameongeza kuwa mashindano ya uundaji silaha duniani hayadhibitiki tena. Hivi karibuni balozi huyo wa Russia mjini Washington alionya Marekani kwa Moscow na Washington hazitaweza kudumisha mawasiliano yao katika muktadha wa mkataba wao wa mwisho uliosalia wa silaha za nyuklia ikiwa serikali ya Joe Biden haitabadilisha mwelekeo wake juu ya uhusiano wa pande mbili. Antonov aliongeza kwa kusema Marekani inatumia mantiki tatanishi. Kwa upande mmoja wanaepuka kuamiliana nasi kwa ajili ya biashara za kawaida, na kwa upande mwingine wanasisitiza kurejea kwenye ushirikiano wa kawaida juu ya suala la mkataba wa ukaguzi wa silaha za nyuklia. Amesisitiza kuwa Moscow haikubaliani na mtazamo huo na kwamba kuwepo uhusiano mbaya kati ya Russia na Marekani kuna athiri udhibiti wa silaha. Itakumbukwa kuwa mwaka 2003 Marekani ilichukua hatua ya upande mmoja ya kufuta mkataba wa makombora ballistic uliosainiwa kati ya Umoja wa Kisovieti USSR na Marekani mnamo mwaka 2019 na ikajitoa pia katika mkataba wa kutokomeza makombora ya nyuklia ya masafa ya kati, hatua ambayo inathibitishwa na taarifa rasmi iliyotolewa na serikali ya Washington. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, China imeionya Marekani kuhusu mauzo ya silaha kwa Taiwan. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China ameionya Marekani kuhusu kuendelea kuiuzia Taiwan silaha. Wang Wenbin alitangaza kuwa baadhi ya maafisa nchini Marekani wanatazamia kuitumia Taiwan kuidhibiti China, lakini wanapaswa kujua kwamba vitendo hivi ni hatari sana na ni sawa na kucheza na moto. Msemaji huyo wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China amesisitiza kuwa Beijing inataka Washington isitishe mauzo ya silaha na uhusiano wake na Taiwan na pia iheshimu kanuni ya China moja. Onyo hili limekuja wakati ambapo habari kuhusu uamuzi wa Taiwan kununua makombora 400 ya Harpoon kutoka Marekani zikitangazwa kwenye vyombo vya habari vya nchi hiyo. Kulingana na tovuti ya habari ya Bloomberg, mnamo Aprili 7, Wizara ya Ulinzi ya Marekani Pentagon ilisema kwa njia isiyo moja kwa moja kwamba mkataba huo wa kuiuzia makombora ya Taiwan utagharimu dola bilioni 1.17 na utakamilika 2029. Hii ina maana kwamba licha malalamiko ya China, Marekani bado inajaribu kuiuzia Taiwan silaha. Wakati huo huo, Taiwan yenyewe inajua kwamba katika mgogoro wowote utakaojiri kati ya kisiwa hiki na China, Taiwan haitaweza kukabiliana na mashambulizi makali ya China. Ling Ming, mtaalamu wa masuala ya kisiasa, anasema Marekani huitumia Taiwan kwa njia mbili. Kwanza, ina soko zuri la kuuza silaha zake katika eneo hilo, na pili, Marekani inaitumia Taiwan kama njia ya kuishinikiza China. Wakati huo huo, Marekani inafahamu hisia za China katika suala hili na inaonekana kwamba inapima kwa maksudi uvumilivu wa China kuhusu kadhia ya Taiwan. Inavyoelekea ni kuwa Marekani inafahamu matokeo ya mzozo wowote katika mlango bahari wa Taiwan na hivyo inatekeleza sera ya kichochezi, lakini kwa njia ya kudhibiti hali ya mambo ili mgogoro mkubwa zaidi usiibuke. Lakini mwelekeo huu haimaanishi kuwa China itakaa kimya na haitajibu vitendo vya uchochezi vya Marekani, ingawa hapo awali China ilipitisha sera ya subira ya kimkakati kuhusu uingiliaji wa Marekani katika masuala ya Taiwan. Lakini sasa imefikia hatua kwamba kuendelea kwa sera hii kumewafanya wanaharakati wanaopigana kujitenga Taiwan wapate kiburi na ujasiri zaidi kutokana na uungaji mkono wa Marekani. Kwa sababu hiyo, hivi karibuni China imeionya Marekani kwa mazoezi yake kijeshi mtawalia baharini na angani, na kwa njia hiyo kubainisha kuwa subira yake inaweza kufika ukingoni kutokana na harakati za kijeshi za Marekani katika eneo hilo. Henry Kissinger, mtaalamu mwandamizi wa masuala ya kimataifa nchini Marekani, ameionya mara kadhaa ikulu ya White House kuhusu matokeo ya kufika ukingoni subira na uvumilivu wa China kuhusu kadhia ya Taiwan. Kulingana na Kissinger, suala la Taiwan ni mstari mwekundu wa China na hivyo Marekani haiwezi kuvuka mstari huu bila uoga. China imesisitiza mara kwa mara kwamba kamwe haiwezi kulegeza msimamo wake hata kidogo kuhusu mstari huu mwekundu.
Mashinikizo ya Marekani dhidi ya China yaliingia katika awamu mpya wakati wa urais wa Donald Trump. Hivi karibuni Trump aliashiria kudhoofika kwa dola Marekani mkabala wa yuani ya China na akasema hali hiyo ni sawa na Marekani kushindwa katika vita vya tatu vya dunia. Kwa hiyo, kwa kuzidisha mashinikizo dhidi ya China, serikali ya Rais wa Marekani Joe Biden inajaribu kuficha kushindwa nchi hiyo katika sekta biashara mkabala wa China. Inavyoelekea ni kuwa China imeweza kusambaratisha sera za kivita za Marekani kuhusiana na Taiwan. Hata hivyo, mvutano kati ya Marekani na China umekuwa ukiongezeka kila siku tangu ziara ya spika wa zamani wa bunge la Marekani Nancy Pelosi nchini Taiwan. Licha ya China kupinga na kuonya mara kwa mara kuhusu safari kama hizo, wajumbe wa Marekani wakiwemo wabunge na baadhi ya magavana wa majimbo wamesafiri hadi Taiwan katika miezi ya hivi karibuni. Beijing imezitaja safari kama hizo kuwa za kichochezi na zenye lengo la kuingilia masuala ya ndani na kuwaunga mkono wa Taiwan wanaotaka kujitenga na China. Ingawa Taiwan imetawaliwa na serikali ya mitaa inayojitegemea tangu 1949, Beijing inakichukulia kisiwa hicho kama sehemu ya ardhi yake na inatekeleza hatua za kuhakikisha kuwa njia za amani zinatumika kukiunganisha kisiwa hicho na China bara kama vilivyofanya kuhusu Hong Kong na Macau. Marekani na Umoja wa Ulaya zimekuwa zikifanya juu chini kuhakikisha kuwa Taiwan haiungani na China bara. Matamshi ya maafisa wa Ulaya kuhusu umuhimu wa kimkakati na kibiashara wa Taiwan kwa nchi za Magharibi ni dalili wazi kuwa madola hayo ya Magharibi yataendelea kutekeleza sera za kichochezi kuhusu Taiwan. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko ni kwamba Russia imekaribisha mpango wa China wa amani na Ukraine. Russia imeunga mkono mpango wa vipengele 12 uliopendekezwa na China kwa ajili ya kufikia amani kati yake na Ukraine. Mikhail Galuzin, naibu waziri wa mambo ya nje wa Russia, ametangaza kuwa mpango huo wa China wa vipengele 12 uliowasilisha ili kutatua mgogoro wa Ukraine unaweza kutumiwa kama msingi wa kuanza mazungumzo ya amani kati ya pande mbili. Wizara ya mambo ya nje ya China hivi karibuni ilizindua mpango wake huo wa vipengele 12 kwa ajili ya kufikia mapatano ya amani ya Ukraine ambao unajumuisha usitishaji vita na kuhitimishwa vikwazo vya magharibi dhidi ya Russia. Katika mpango wake huo, China imesisitiza kuanza kwa mazungumzo ya amani kati ya Moscow na Kiev, kusitisha mapigano, kuhitimishwa vikwazo vya magharibi dhidi ya Russia, kuchukuliwa hatua za kudhamini usalama wa vituo vya nyuklia, kuasisi vivuko vya kibinadamu kwa ajili ya raia na kuratibiwa hatua mbalimbali za kudhamini usafirishaji wa nafaka nje ya nchi. Mpango wa amani wa China pia umesisitiza kuhusu misimamo ya nchi hiyo ya kuheshimiwa mamlaka ya kujitawala na umoja wa ardhi nzima ya nchi zote sambamba na kukomeshwa kwa fira za vita baridi. China imewasilisha mpango huo wa amani kuhusu Ukraine sambamba na kutimia mwaka mmoja tangu kuanza vita hivyo huko Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Nikudokeze kidogo. Matokeo ya uchunguzi wa taasisi ya utafiti wa sera za Marekani kuhusu vitisho muhimu zaidi dhidi ya nchi hiyo yameonyesha kwamba Wamarekani wenyewe wanatambuliwa kuwa tishio kubwa zaidi kwa usalama wa nchi yao. Kwa mujibu wa ripoti ya shirika la habari la IRNA, matokeo ya taasisi ya utafiti wa sera ya Marekani yameonyesha kuwa tishio kubwa zaidi kwa serikali ya nchi hiyo ni Wamarekani, mfano wa kijana Jack Teixeira mwenye umri wa miaka 21. Hivi majuzi taasisi za Marekani zilimkamata Jack Teixeira kwa shtaka la kuvujisha nyaraka za siri za kiintelijensia za jeshi na wizara ya ulinzi ya nchi hiyo. Gazeti la New York Times, ambalo ndilo lililofichua jina lake kwa mara ya kwanza, liliripoti kwamba Teixeira mwenye umri wa miaka 21 ni askari wa kikosi cha taifa cha ulinzi katika jimbo Massachusetts. Ni kwambie hivi, uvujishaji huo wa nyaraka za kijasusi na zenye usiri mkubwa za Pentagon unatajwa kuwa mkubwa zaidi wa masuala ya usalama tangu ule uliofanywa na WikiLeaks 2013 ambao ulijumuisha zaidi ya nyaraka 700,000, video na jumbe za kidiplomasia. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa wababe wa kivita na historia ya dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.